Katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu, barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam. Jumapili ni siku ya Bwana.
Inafurahisha siku hii kuwa miongoni mwa maelfu ya watu waliokusanyika mahali pamoja wakimsifu Mungu kwa nyimbo nzuri na kumwabudu katika roho na kweli. Na kweli, na kweli, na kweli.
Siku ya Bwana njoo tumwabudu, tumshangilie, tumtukuze na kumsifu. Siku ya kwanza ya juma twashangilia, Bwana Yesu kafufuka, mauti ameishinda. Malaika alishuka kutoka juu, akalivingirisha jiwe na akalikalia. Walinzi wote nao walitetemeka, kwa wingi wa hofu wakawa kama wafu kabisa. Mungu Baba alitenga giza na nuru, siku ile ya kwanza alipoumba ulimwengu. Bwana Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, siku ya kwanza ya juma ndiyo aliyofufuka. Ajitofautisha na manabii wengine, mitume na watakatifu waliotangulia. Kumbuko la wote waliokwisha kufa katika imani watafufuka kwenda mbinguni. Hii ndiyo siku ya Bwana, tunaishangilia na kuifurahia. Amefufuka kayafanya mambo yote yamekuwa mapya, tusema hii ni siku ya Bwana.
Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya neno la Mungu katika siku mojawapo ya Bwana yakiletwa kwetu na askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe.
Hakika hutakuwa ulivyo baada ya neno hili lililojaa nguvu ya Mungu. Fungua moyo wako kupokea chakula cha kiroho.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tumwombe Mungu. Mungu wetu, tuna kila sababu tena ya kusema asante kwa sababu imekupendeza tena kutukusanya hapa asubuhi ya leo, kama kuku anavyowakusanya vifaranga wake, ukiwa na lengo la kutufundisha mapenzi yako, ili useme kwetu kama ulivyomwambia Daudi kwamba yeye alikuwa mtu anayeupendeza moyo wako. Sisi nasi tunatamani utuambie kwamba ni watu tunaopendeza moyo wako. Na Bwana mwema, kama jinsi ulivyosema kwa Yesu, huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye, sisi nasi tunatamani kuitwa wanao wapendwa unaopendezwa nasi. Tupe basi kukaa katika neno lako ambalo unatufundisha sasa, ili tuupendeze moyo wako wakati wa mwisho, katika siku hizi za mwisho zilizosalia, katika jina la Yesu, amen. Vizuri sana. Somo letu la leo, faida za kuwaleta watu kwa Yesu. Faida za kuwaleta watu kwa Yesu. Faida za kuwaleta watu kwa Yesu. Kama kila mmoja wetu angefahamu faida ya kuwaleta watu kwa Yesu, angekazana sana kufanya hivyo, madam siku ile ya kuja kwake Bwana Yesu inakaribia. Yeye ambaye hajaanza kuwaleta watu kwa Yesu angefanya juu chini kuwatafuta, na asingejali gharama inayomkabili katika kuwapata watu hao, lakini angefanya juu chini kuwatafuta. Na kama mithali ya watu wa dunia inavyosema, mtaka cha uvunguni sharti ainame. Sisi tungefahamu kwamba hawa wanadamu wanainama hivyo na kutafuta vitu ambavyo vinapita, ambavyo havina faida ya milele, na hata vile wanavyovitafuta wanaviacha hapa duniani kwa muda mfupi tu. Lakini vile ambavyo tutavipata sisi ni vya milele bila shaka. Wanafunzi wa Yesu walipoacha vyote na kukazana kuitenda kazi ya Bwana, walifikia mahali wamelemewa, wakasema tumeacha vyote, tutapata nini basi? Na kazi yote hii ngumu tunayoifanya kwa ajili ya kuwaleta watu kwako, tutapata nini basi? Mathayo 19 mstari wa 27. Mathayo 19 mstari wa 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Tutapata nini basi? Yesu alivyowafahamisha wakaelewa kwamba watapata nini. Jambo hilo liliwafanya watie bidii, liliwafanya waichangamkie huduma yao, na hata magumu yalipowapata hawakuweza kuhofu, hawakuweza kubabaika, walitenda kazi kwa bidii yote. Kama tunalegalega katika kuwaleta watu kwa Yesu, tunafanya hivyo kwa sababu hatujui faida zake. Ni matumaini yetu basi, au ni matumaini yangu basi, kwamba kila mmoja wetu siku ya leo, baada ya kufahamu faida za kuwaleta watu kwa Yesu, yeye naye atatia bidii kuwaleta wengi zaidi, kama amekuwa akiwaleta wachache, na vile vile ataanza kuwaleta kama amekuwa hajawaleta bado. Bwana amsaidie basi kila mmoja wetu kulifuatilia neno hili kwa makini, ili litutie changamoto kuwaleta wengi zaidi kwa Yesu, katika jina la Yesu. Vema, tutajifunza sasa somo letu, faida za kuwaleta watu kwa Yesu, kwa kulitafakari somo letu katika vipengele vitano. Kipengele cha kwanza, thamani ya nafsi ya mwanadamu. Thamani ya nafsi ya mwanadamu. Kipengele cha pili, jinsi Mungu asivyopenda kuona mwanadamu anaangamia. Jinsi Mungu asivyopenda kuona mwanadamu anaangamia. Kipengele cha tatu, kuambatana na Bwana kwa kusudi la moyo. Kuambatana na Bwana kwa kusudi la moyo. Kipengele cha nne, madhara ya kutokuwaleta watu kwa Yesu. Madhara ya kutokuwaleta watu kwa Yesu. Kipengele cha tano, Faida za kuwaleta watu kwa Yesu. Faida za kuwaleta watu kwa Yesu. Kipengele cha kwanza sasa, thamani ya nafsi ya mwanadamu. Thamani ya nafsi ya mwanadamu. Katika uumbaji wa Mungu, mwanadamu ana thamani kuliko viumbe vingine vyote. Ningesema sio tu ana thamani kuliko wanyama na mimea, lakini ana thamani kuliko hata malaika. Katika uumbaji wa Mungu, kama wengi wetu tunavyofahamu, wanyama wengine wote wamepewa ruhusa, imetolewa ruhusa kwa wanyama wengine wote kuchinjwa ili mwanadamu awatumie kama anavyotaka. Na tunapokuwa tunachinja wanyama, tunataka kula nyama zao, kufanya hivyo ni ruhusa kabisa kutoka kwa Mungu. Mungu amesema kuleni vyote. Wanadamu wa jamii ya Nuhu waliwekwa katika safina, na Mungu akawachukua wawili wawili katika wanyama na ndege na vingine vilivyoko duniani. Lakini baada ya gharika kwisha, aliposema zaeni mkaongezeke kaijaze nchi, alimwambia Nuhu na jamaa yake kwamba wanaweza kula chochote katika wanyama na vile vilivyoko baharini. Katika Mwanzo sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4, Biblia inasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai, ya damu yake msile. Kumbe alitoa ruhusa kwa mwanadamu kumwaga damu ya wanyama, kuwachinja na kula nyama zao, lakini ambacho hakukuruhusu ni kula tu damu yao, hilo halikuruhusiwa. Baadaye wakati wa Musa sheria ilibadilika kidogo. Wanyama fulani fulani walioitwa najisi kama nguruwe na wengineo wakawa hawakuruhusiwa kuliwa. Lakini baadaye tena sheria hiyo ilibadilishwa, kwa sababu Mungu kama mtoa sheria ana haki ya kubadilisha sheria wakati wote, na hakuna wa kumhoji wa kusema kwa nini amebadilisha sheria hiyo. Sisi kazi yetu ni kufanya mapenzi ya Mungu, ni kufuata sheria anazotutungia kwa wakati ule uliopo. Mwanzoni alisema wale vyote, baadaye akasema asile nguruwe na vinginevyo. Baadaye tena ikaja kuelezwa kwamba viliwe vyote.
Yesu mwenyewe akasema katika Luka sura ya 10 mstari wa 8, Luka 10:8, na mji wowote mtakaoingia wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Paulo mtume kwa ufunuo aliopewa anafafanua maneno hayo na kusema tuvile bila kuuliza uliza, kwa sababu ni ruhusa kuvila hivyo vyote. Na anasema katika Korintho wa kwanza 10 mstari ule wa 25 mpaka 27, kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote viijazavyo. Na mtu asiyeamini akiwalika, nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. Nguruwe kula, kama una ujasiri. Nyoka kula, panya wanasema samaki mchanga tafuna. Chochote kiwekwacho mbele yako kula, labda utapike, lakini umepewa vyote, chinja, kula. Na Mungu mwenyewe ana wakati mmoja akaleta wanyama waliokuwa najisi mwanzo, ambao sasa akasema Mungu wameshatakaswa, akawaleta machoni pa Petro ambaye yeye alikuwa anaamini juu ya Torati sana, na akawa bado anataka kushikilia Torati. Akasema nimekishabadilisha hiyo sheria, nguruwe nimewatakasa. Na Mungu mwenyewe akatumia neno uchinje ule. Angalia Matendo 10, Matendo ya Mitume 10 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 16. Matendo 10:9 mpaka 16. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini alipokuwa akiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Tuseme wote, ondoka Petro, uchinje ule. Tena. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Nataka kumwonyesha kwamba sasa nguruwe ametakaswa na Bwana. Chinja, kula. Lakini tunaloangalia hapa ni lile neno chinja. Tuseme wote chinja. Tena. Tena. Angalia, katika mpango wa Mungu wanyama tumeambiwa tuwachinje. Imetolewa ruhusa wanadamu, imetolewa ruhusa wanyama kuchinjwa. Lakini je, imetolewa ruhusa wanadamu kuchinjwa? Imetolewa ruhusa kwa wanadamu kuchinjwa? Jibu ni la. Kwa wanadamu nyakati zote tangu mwanzo sheria kali sana iliwekwa. Tena wakati wa Torati ilikazwa, awaye yote ambaye anaua yeye naye atauawa.
Kuna ruhusa kumchinja mwanadamu, hiyo sio nyama ya kula. Na sheria hiyo imekazwa mpaka sasa, usiue. Na hapa inatajwa maalum, tusiwaue wanadamu. Kwa nini? Ni kwa sababu wanadamu wana thamani kuliko wanyama. Ni kwa sababu wanadamu wana thamani kuliko mimea. Na wao wako ngazi ya juu zaidi. Sio hilo tu, lakini wanadamu wana thamani zaidi kuliko malaika. Wengi wetu hatufahamu hivyo. Malaika wamewekwa kuwalinda wanadamu. Zaburi 34 mstari wa 7, Zaburi 34:7, Biblia inasema malaika hufanya kituo na kuwazungukia wale wamchao Bwana na kuwaokoa. Wanadamu ni wa thamani sana kiasi kwamba wanawekewa malaika kuwalinda. Kama mtu katika jamii wa thamani sana anavyowekewa polisi kumlinda, wanadamu wamchao Mungu wanawekewa malaika kuwalinda na kuwaokoa. Petro katika Matendo ya Mitume 12 alipokuwa amewekwa gerezani, malaika maalum alitumwa kwenda kumuokoa kutoka katika mikono ya wale waliokuwa wanataka kumuua. Na hata Biblia inasema katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14, Waebrania 1:13 mpaka 14, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Angalia hapa inaelezwa malaika ni watu gani? Ni roho zitumikazo wakitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu. Kwa sababu hawa watakaourithi wokovu ni wa thamani zaidi kuliko malaika. Hawa ni watumishi wetu tu. Malaika wao hawakupewa kazi ya kuhubiri Injili. Wangepewa kazi hiyo wangeweza kufanya kazi hiyo wakati mwingine kuliko sisi. Lakini wao hawana thamani kama sisi, hawana thamani kama wanadamu katika mpango wa Mungu. Hawakupewa kazi hiyo. Lakini kazi ya kuhubiri Injili tulipewa sisi. Tulipewa sisi. Na wao kule juu mbinguni wanasema wanachungulia, wanachungulia, wanatamani, ndio maana yake, wanatamani kama wao nao wangepata nafasi ile ya kuhubiriwa Injili, ya kuhubiri Injili kama sisi tuliopewa. Waraka kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 12, wakafunuliwa kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Kazi ya kuhubiri Injili malaika wanatamani kama wangepewa wao kuifanya, lakini wao wako katika ngazi ya chini, hawakupewa kazi ya kuhubiri Injili, hawakupewa kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu, lakini kazi hii walipewa wanadamu. Wanadamu ndio walioambiwa, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote kama nilivyowaamuru. Na tazama, Niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Unaweza kuona mwanadamu ni wa thamani sana kiasi hicho, na katika mpango wa Mungu fedha zote za dunia hii, mali zote za dunia hii hazina thamani ya kumnunua mwanadamu mmoja. Biblia inasema katika Marko sura ile ya 8 mstari wa 36, itakuwa ni faida gani kupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi zetu? Hapo manake ulimwengu wote ni mali zote za ulimwengu na utajiri wote vinalinganishwa na nafsi, kwamba mali zote hizi hazilingani na thamani ya nafsi moja ya mwanadamu. Ndio maana yake. Unaweza kuona sasa, kwa sababu mwanadamu ana thamani kiasi hiki, ndio maana Mungu hakutoa ruhusa mwanadamu achinjwe. Na Kaini alipomchinja ndugu yake Habili na kumuua, alipata laana nzito sana ambayo Kaini mwenyewe anaita ni adhabu isiyochukulika. Hiyo ndio adhabu itakayowapata wauaji, ni adhabu isiyochukulika, adhabu nzito sana, kwa sababu kuchinja ni chukizo lililo kubwa sana mbele za Bwana. Na kwa ajili hiyo sasa, sio tu Mungu hataki mwanadamu achinjwe katika hali hii ambayo tunaifahamu ya kimwili, lakini vile vile hataki achinjwe kiroho. Tuseme wote, hataki achinjwe kiroho. Tena kwa nguvu zaidi. Hilo linatuleta katika kipengele cha pili cha somo letu, jinsi Mungu asivyopenda kuona mwanadamu anaangamia. Moto wa milele yanaitwa pia mauti ya milele. Mtu atakapotupwa katika moto wa milele atakuwa katika hali ya kuchinjwa milele na milele. Mateso yale ambayo mtu anayapata anapochinjwa, mnyama anayapata anapochinjwa, yatakuwa kwa mwanadamu milele na milele wakati wote. Atakuwa katika hali ya kufa tu milele na milele. Atakuwa katika hali ya kuchinjwa chinjwa tu wakati wote. Ndiyo maana Biblia inasema wale ambao hawatataka Bwana Yesu awatawale, wale ambao hawatatoa mioyo yao na kumpa Bwana Yesu aitawale, wale ambao hawatatoa maisha yao na kumfanya Yesu awe Bwana wa maisha yao au mtawala wa maisha yao, atawale njia zao, atawale maisha yao, wafanye mapenzi yake, hao ambao hawatamfanya Yesu mtawala wao watachinjwa, watachinjwa. Angalia Luka. Luka huko ni kuchinjwa kunakotajwa kuchinjwa kwa kiroho, ambako maana yake sasa ni kwenda jehanamu ya moto, katika mauti ya milele. Atachinjwa. Wale ambao hawataki Bwana Yesu awatawale, wale adui zake Bwana Yesu ambao wamefuata maisha yao, wamefanya mapenzi ya shetani ambaye ndiye adui wa Mungu mkuu, nao kujifanya adui za Mungu, Watachinjwa mbele ya Bwana. Luka 19 mstari wa 27. Luka sura ya 19 mstari wa 27 tunasoma. Luka 19 mstari wa 27. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa muwachinje mbele yangu. Angalia maneno hayo. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa muwachinje mbele yangu. Wale ambao hawatataka kutawaliwa na Bwana Yesu katika maisha haya watachinjwa milele na milele. Na ndugu zangu, haya si mapenzi ya Mungu. Mungu hataki kuona hata mmoja anachinjwa, kama vile ambavyo hakutaka mwanadamu yeyote achinjwe katika mwili, hataki kuona watu hao wanachinjwa kiroho. Kuchinjwa huko pia kunaitwa kupotea au kuangamia. Na kama Bwana Yesu hajarudi ni kwa sababu anataka kila mmoja atubu, awe tayari kutawaliwa, ili asiende motoni, ili asipotee kwenda katika upotevu, kwenda kubaya huko motoni. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 mstari ule wa 9, Biblia inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Tungesema hapendi kuona mtu yeyote anachinjwa, bali wote wafikirie toba, watubu dhambi zao na kuokolewa katika kuchinjwa huko. Kwa nini? Ni kwa sababu moto wa milele hakuwekewa mwanadamu, lakini moto wa milele umeumbwa, umetengenezwa tayari kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake tu. Mathayo 25 mstari wa 41. Mathayo 25:41, Biblia inasema moto wa milele ambao amewekewa nani? Amewekewa nani? Ibilisi na nani? Na malaika zake tu. Moto wa milele hakuwekewa mwanadamu. Mungu hataki kumwona hata mwanadamu mmoja anakwenda motoni. Lakini moto huu ni wa Ibilisi na malaika zake tu. Na anataka kuona wanadamu wote wanakwenda kukaa na Mungu milele na milele. Sasa mwanadamu anapokuwa amezaliwa katika mwili, anazaliwa akiwa ni mateka wa shetani, anazaliwa akiwa ni mtumwa wa Ibilisi, anazaliwa akiwa katika dhambi. Tangu wazazi wetu wa mwanzo Adamu na Hawa walipojiachilia na kufanya mapenzi ya shetani, sasa wote wanadamu wanaozaliwa kutokana na uzao wa Adamu wanazaliwa katika dhambi, wanazaliwa katika utumwa, wanazaliwa katika kumtumikia Ibilisi. Na hivyo wanakuwa katika hatari ya kutupwa motoni kwa sababu ya dhambi zao. Zaburi ya 51 mstari wa 5, Biblia inasema tangu tumboni mwa mama zetu tumechukuliwa mimba tukiwa hatiani. Warumi 5:12 Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na sisi wote tukahesabiwa kuwa ni wenye dhambi. Warumi 3:23 wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 1 mstari wa 8, yeyote yule akisema hana dhambi anajidanganya mwenyewe, wala kweli haimo ndani mwake. Unaweza kuona tunazaliwa katika dhambi. Ndio maana mtoto mdogo utaona anazaliwa anatumikishwa na hasira, Anatumikishwa kusema uongo, anatumikishwa kupigana na watoto wenzake, anatumikishwa kusema matusi, anatumikishwa kutaka uasi. Hataki hata kuja kanisani, ni kama kwa kumburuta tu. Hata ukimleta kanisani anataka kutoka tu kwenda kufuatilia mavideo ya uchafu. Unaweza kuona watoto wanazaliwa katika dhambi, wanazaliwa katika utumishi wa Ibilisi, wanajengewa uadui wa Mungu ndani mwao. Na kwa sababu Mungu hapendi kumwona hata mmoja anapotea, ndiyo maana alikuja duniani, alimleta Bwana Yesu kama Mungu pamoja nasi, akaja duniani ili atuokoe. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Akawa tayari Yesu Kristo kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo ili wasichinjwe, kwa ajili ya kondoo ili wasichinjwe. Musa alipokuwa na Ibrahimu, samahani, Ibrahimu alipokuwa anampeleka Isaka mwanawe wa pekee kwenda kumchinja ili amtoe kuwa sadaka, Mungu alimwambia hapana, Isaka asichinjwe, mweke pembeni. Akamtoa kondoo wa kuchinjwa. Na Bwana Yesu pale msalabani anatajwa kwamba alikuwa ni Pasaka wetu, alikuwa ni kondoo wa kufanya nini? Alikuwa ni kondoo wa kufanya nini? Wa kuchinjwa. Bwana Yesu alikuja kama kondoo wa kuchinjwa ili mwanadamu asichinjwe, na Yesu akachinjwa kwa niaba yetu sisi sote, ili sisi tuokolewe, tusichinjwe, ili sisi tuwe kama Isaka ambaye hatachinjwa. Haleluya! Huu ndio moyo wa Mungu. Huu ndio moyo wa Mungu unaopita kila siku, usiku na mchana. Hataki kuona mwanadamu anachinjwa. Hataki kuona mwanadamu anachinjwa. Tuseme wote, hataki kuona mwanadamu anachinjwa. Piga kelele, hataki kuona mwanadamu anachinjwa. Tena. Tena. Oh, huyu ndio Mungu wetu. Huyu ndio Yesu wetu. Hataki kumwona mwanadamu anachinjwa. Ndugu zangu, sasa hivi tunapokuwa tunakaribia Christmas, wako watu wengi ambao wamenunua mbuzi, amenunua kuku tayari kwa sikukuu. Na wakati huu kabla ya Krismasi kufika, utaona wanawatoa wale mbuzi na kwenda kuwalisha nini? Majani, wanawalisha nyasi. Kuku wale wanawatupia mahindi, wanawatupia pumba ili wanenepe. Na mbuzi wale wanapotoka kule wamekula nyasi vizuri, hata wengine wanatiatia na chumvi chumvi humo kwenye nyasi. Mbuzi wale wanafurahi, wanarukaruka, wanafurahi, wanarukaruka, ni sherehe, wanaenjoy, wanaenjoy, wanaenjoy. Kuku wale wanafurahi cha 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 cha. Kumbe wanawekwa tayari kufanya nini? Wanawekwa tayari kufanya nini? Ndugu zangu, hao tunawaona huko duniani, wanadamu tunawaona katika madaladala ambao hawajaokolewa, maelfu ya watu tunaona mabarabarani ambao hawajaokolewa, watu wanaocheza dansi ambao tunawaona huko, watu wanaocheza ngoma za mdundiko, wanalewa pombe, wanavuta masigara, wanafanya kila namna ya uovu huko, wezi wakubwa, makahaba wakubwa. Sasa hivi inaonekana wanaenjoy, si ndio? Hata wao wenyewe wanasema wanafanya nini? Wanaenjoy, wako wote kwenye starehe za dunia, wanacheza dansi. Shetani anawaambia njoni hapa, njoni hapa.
Wewe mke mmoja tu anakutosha wapi bwana? Hebu njoo nikupe na wanawake wengine hawa uwaonje, uone raha yake. Na hao wanarukaruka huko na wanawake huko na kule, wanarukaruka na wanaume makahaba, wanaonekana wanaenjoy, hata wanatamba mabarabarani. Mke mmoja tu bwana, mwanamume mmoja tu bwana, bwana namna gani bwana? Wanaruka. Kumbe wanawekwa tayari kufanya nini? Wanawekwa tayari kufanya nini? Kuchinjwa. Saizi wanarukaruka kwenye madisko, saizi wanarukaruka kwenye dansi zao, saizi wako kwenye matelevision wanaona mambo machafu, saizi wako katika kila namna ya uovu. Hawaji mahali hapa kuabudu na kusikia neno kama sisi. Shetani anamwambia usiende huko bwana, njoo huku nikupe starehe. Hata wao shetani anawaambiaje? Shetani haiti uzinzi, haiti uasherati, anaita uroda. Unamsikia shetani anaita nini? Kumbe anajua saizi uroda, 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 uroda. Siku ya siku wanakuwa tayari kufanya nini? Kufanya nini? Ndugu zangu, kama mmeo hajaokoka, maana yake anangojea kufanya nini? Baba yako mzazi kama hajaokoka anangojea kufanya nini? Mama yako mzazi kama anangojea hajaokoka anangojea kufanya nini? Bibi yako kama hajaokoka ujue anangojea kufanya nini? Hebu jaribu kuwaza. Huyu aliye kushoto kwako, aliye jirani yako, aliye kulia kwako, kama hajaokoka anangojea kufanya nini? Inapendeza kuona watu hao wanachinjwa? Inapendeza kuona watu hao wanachinjwa? Je, tunaweza kufurahia kuona wanachinjwa tukasema kweli tumeokoka? Mungu wetu afurahi kuona wanachinjwa. Afurahi kuona wanachinjwa. Ndiyo maana kama kweli sisi tumeokolewa, tunahitajika kuwa na moyo wa Mungu. Tunahitajika kuambatana na kusudi la moyo wa Mungu. Na kusudi la moyo wa Mungu ni kuona hakuna mwanadamu hata mmoja anachinjwa. Ndio kusudi la moyo wake. Na kama kweli tumeokolewa, Biblia inasema hatuwezi kutembea pamoja na Mungu isipokuwa tumepatana, tunaambatana katika kusudi la moyo wake. Hatuwezi kukaa pamoja naye mbinguni mpaka tumeambatana katika kusudi la moyo wake. Na kusudi la moyo wake ni kuona hakuna mwanadamu hata mmoja anachinjwa. Hilo linatuleta katika kipengele cha tatu cha somo letu, kuambatana na Bwana kwa kusudi la moyo. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 23. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 23. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Tuseme wote, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Tena kwa nguvu zaidi sasa. Tena kwa kupiga kelele litikumbuke. Ndio. Akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Na hata leo kama kweli tumeokolewa tangu mapema katika uchanga wetu, Bwana anatusihi wote tuambatane na Bwana katika kusudi la moyo. Kama kweli tumeokolewa sisi nasi, kila mmoja ambaye hajaokoka tunayekutana naye kila mahali, walio katika maeneo yetu makanisa ya nyumbani, walio katika maeneo yetu ya section, walio katika maeneo yetu ya zone, tujue wanachinjwa.
Kwa hiyo kiongozi wa zone, kama kweli unaambatana na kusudi la moyo wa Bwana, utakuwa na uchungu, utakuwa unaumia juu ya wale wote wanaokwenda kuchinjwa katika zoni yako. Utakuwa unaumia kiongozi wa section juu ya wale wote wanaokwenda kuchinjwa katika section yako. Ni kiongozi wa kanisa la nyumbani, utakuwa unaumia juu ya wale wote wanaokwenda kuchinjwa katika eneo lako la kanisa la nyumbani. Ni mtendakazi, utakuwa unaumia kuona wale wote wanaokwenda kuchinjwa katika eneo lako la kanisa la nyumbani. Ni mshirika, umeokoka, utaumia kuona wale wote wanaokwenda kuchinjwa katika ofisi yako, wanaokwenda kuchinjwa katika eneo lako la kanisa la nyumbani, wanaokwenda kuchinjwa wale mnaofanya nao biashara, wale ambao walio katika familia moja, wale ndugu zako wa kimwili, utaumia. Na kama kweli unaambatana na kusudi la moyo wa Bwana, utataka kuwatoa katika machinjo hayo, utataka kuwatoa katika hali ya kuchinjwa huko, utataka waokoke katika hali ya kuchinjwa huko. Na wakati wote utafanya bidii yote, utafanya jitihada zote ili kuhakikisha wanaokoka. Awaye yote ambaye kweli anasema ameokoka tangu mapema katika uchanga wake, atakuwa na bidii ya kuleta watu kwa Yesu. Ndivyo alivyofanya Andrea mapema tu alipokuwa ameokolewa. Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 40 mpaka 42, Andrea ndugu ya Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Mapema tu baada ya kumfuata Yesu ikawaje? Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Alikuwa hata hajafikia shule ya uinjilisti, alikuwa hajajifunza lolote kuhusiana na kushuhudia, lakini tayari moyo wake ukawa umeambatana na kusudi la moyo wa Bwana Yesu. Akamwona ndugu yake akampeleka kwa Yesu. Mathayo ambaye aliitwa Lawi wa Alfayo, ukisoma maandiko ni hivyo hivyo, yani akawakusanya watoza ushuru wenzake akawaleta kwa Yesu ili Yesu awahubiri. Unaweza kuona kumbe sisi nasi lazima tuwe na moyo huo. Kama hatuwezi kuwashuhudia wenyewe, tuwalete kwa watu watendakazi wanaokuwa na uwezo wa kuwashuhudia, wawashuhudie. Tuwalete kanisani, tuwalete katika kanisa la nyumbani ili washuhudiwe. Kama tunaweza kuwashuhudia, tuwashuhudie wenyewe waokoke. Hivyo ndivyo inavyoonyesha kwamba tuna moyo, tumeambatana na kusudi la moyo wa Bwana Yesu. Haleluya. Na ni kwa namna hiyo tunavyoweza kumwona Mungu. Lakini kama tunafurahia kuona wanachinjwa, tunakuja katika ibada peke yetu, tunakwenda katika makanisa ya nyumbani peke yetu, tunaona hawa wanachinjwa, lakini hatufanyi jitihada zozote za kuwashuhudia, hatufanyi jitihada zozote za kuwapeleka kwa Yesu, bila shaka madhara yatatupata. Hilo linatuleta katika kipengele cha 4, madhara ya kutokuwaleta watu kwa Yesu. Madhara ya kutokuwaleta watu kwa Yesu. Ezekiel, kitabu cha Ezekiel sura ile ya 3 mstari ule wa 18 mpaka 19. Nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Ndugu zangu, hakuna namna yoyote ya kuingia mbinguni kama watu hawa tunawaacha wachinjwe. Biblia inasema tutajiokoa roho zetu tu kama tunasema nao ili wasichinjwe, kama tunawaleta kwa Yesu. Kinyume chake roho zetu haziwezi kuokoka. Ndio maana lazima tuogope. Tunaweza tukaja hapa katika ibada kama hizi, lakini kama tuko tu tunajifariji, tunapokea tufaraja wenyewe, Tunapokea neno wenyewe, hatuwaleti watu wengine kwa Yesu. Tusifikiri tutakwenda na Mungu, tutakaa na Mungu, kwa sababu kwa namna hiyo tujue tunafurahia kuona watu hao wanachinjwa. Bwana atusaidie kwamba tutashuhudia, tutawaleta watu kwa Yesu ili tuziokoe roho zetu. Kipengele cha tano na cha mwisho, faida za kuwaleta watu kwa Yesu. Tutakwenda mbinguni bila shaka, kwa sababu tutakuwa tumeambatana na kusudi la moyo wa Mungu. Tutakuwa tunaupendeza moyo wa Mungu. Tutakuwa kweli sisi ni wana wa Mungu, tunafanana naye. Yeyote asemaye Kristo Yesu anakaa ndani mwake, imempasa kuenenda vile vile kama alivyoenenda. Tutaonekana kweli tuna moyo wa Kristo kwa jinsi ambavyo tunawahurumia hawa wengine wasichinjwe. Tunawaleta kwa Yesu sisi nasi tutakwenda mbinguni. Lakini sio hilo tu, lakini tukiwaleta wengi hawa tutapata taji inayoitwa taji isiyoharibika. Katika Wakorintho wa kwanza 9 mstari ule wa 23 mpaka 27, Paulo mtume anasema alikuwa tayari kutesa mwili wake na kuutumikisha ili ahubiri wengine, ili awashuhudie wengine, ili aishiriki injili pamoja na wengine. Maana kwa kujua hivyo atapata taji isiyoharibika. Na maandiko yanasema katika Daniel sura ile ya 12, katika Daniel sura ile ya 12 mstari ule wa 3, wote wanaoongoza wengi kutenda haki watang'ara kama nyota milele na milele. Wale wote ambao tunawaleta kwa Yesu watakuwa ndio taji ya kujionea fahari. Watakuwa ndio taji ya kujionea fahari kule mbinguni. Watu ambao tunawaleta kwa Yesu, Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 20, hao ndio watakuwa taji yetu ya kujionea fahari, watakuwa utukufu wetu. Watu ambao wamewaleta watu wengi kwa Yesu kule mbinguni watang'aa kama nyota. Watang'aa. Utaona tu pesi kwa mbali, nani yule anang'aa sana? Nani yule anang'aa sana? Watainuliwa sana, watakuwa karibu na Bwana Yesu, watainuliwa sana, watang'aa sana. Utajua yule mtu aliwaleta watu wengi sana kwa Bwana Yesu. Ndugu zangu, tunakazana kusoma tangu utotoni, wengine tunasoma hata kwa miaka 20, kwa miaka 30, tunakubali mateso ili tuwe na maisha mazuri baadaye katika ukubwa, si ndio? Na njia nzuri sasa, hekima ya kuishi maisha mazuri mbinguni, maisha mbinguni bado yatatofautiana. Kutakuwa na tofauti ya maisha kule mbinguni. Watu wengine wataishi maisha mazuri zaidi kuliko wengine. Na jinsi ya kuishi maisha mazuri mbinguni ni kuwaleta watu kwa Yesu tukiwa duniani. Huko tutaishi maisha mazuri sana. Kama tumechukua hekima ya kibinadamu tukasoma ili tupate maisha